Taarifa za mauaji ya kutisha kutoka katika mji wa Bucha, Ukraine zimeendelea kusambaa baada ya majeshi ya Urusi kurudi nyuma na kusitisha mapigano kwa muda. Mama mmoja anayefahamika kwa jina la Iryna Kostenko alibeba mwili wa mwanaye Oleksei Kostenko baada ya kuona majeshi ya Urusi walipovamia katika mji wao. Akielezea tukio hilo, Iryna alisema wakiwa wamekaa nyumbani, wanajeshi wa Urusi walivamia makao yao na kumpiga risasi kijana wake mwenye umri wa miaka 27, kisha akauteka mji huo na kuanza kula na kunywa pombe kali. Akiongea na shirika la utangazaji la Uingereza BBC, mama huyo alisema kwamba na nukuu, "Maumivu ni makali, sasa niko peke yangu, kijana wangu alikuwa mdogo akiwa na umri wa miaka 27 tu na alikuwa anataka kuishi." Iryna alinukuliwa akisema baada ya kifo cha mwanaye aliochukua mwili ule na kuufunika na blanketi katika bustani yake ili kuzuia usiliwe na mbwa. Baada ya hapa akakimbia. Akielezea tukio hilo, mama huyu alinukuliwa akisema kwamba nilifunika mwili na blanketi ili kuzuia usiliwe na mbwa. Hakuwa kwenye jeneza, ilibidi niuzungushie kapeti. Tukio jingine ni kuonekana kwa kaburi kubwa la wazi lenye miili ya watu zaidi ya 20 ikiwemo miili ya meya wa Motyzhyn Oleg Sukenko aliyeuawa yeye na familia yake yote ikiwemo mume wake na kijana wao ambao waliripotiwa kutekwa na majeshi ya Urusi toka Machi 23 mwaka huu. Taarifa za kiintelijensia zinasema meya huyo aliuawa pamoja na familia yake baada ya kugoma kuunga mkono mpango wa majeshi ya Urusi katika kutekeleza uvamizi wa Kiev. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Karibu.
Asante dokta, habari za saizi?
Ni nzuri.
Dokta, nimemleta mume wangu anaumwa sana. Tatizo lake kubwa ni kushindwa kupumua, lakini anachoka, nguvu zinakuwa kama vile zinamwisha. Tunasumbuka dokta. Nimeona nimlete hapa hospitali ili muweze kutusaidia.
Pole sana dadangu. Naomba tuchukue vipimo tujue anasumbuliwa na nini. Ah, pole kwa kusubiri dadangu. Tumempima mgonjwa wetu, tumegundua ana shida kwenye tumbo. Anahitaji kufanyiwa upasuaji.
Upasuaji si mkubwa sana baba.
Ndiyo dada.
NHIF inalipia?
Bila shaka.
Kweli, unapokuwa na kadi ya bima ya afya NHIF unapata zaidi. Matibabu ya kibingwa, check. Upasuaji mkubwa na mdogo, check. Kulazwa, check. Hospitali zote hadi rufaa ya taifa, check. Kuonana na madaktari na huduma nyingine kibao za matibabu. Kwa taarifa zaidi, piga simu huduma kwa wateja NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.